Vile vile tumpongeze mkuu wa shirika la masista wa misionari wa Mtakatifu Agustino Tanzania. Naona anaiogopa hiyo nafasi, lakini ni nafasi yake kwa sasa. Naomba sasa nitumie fursa hii kwanza kabisa utambulisho, niwatambulishe vijana wetu wa seminaristi walioko malezi. Naomba wasimame kwa ujumla wao. Naomba ni mtambulishe dereva wa askofu popote alipo. Naomba nimtambulishe Padri Rogers Agri. Yeye ni padri wa shirika la Neno la Mungu, anafanya utume wake parokia Lorovani, Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Nimtambulishe Padri Joel, yeye ni shirika Mtakatifu Agustino, anatoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Nimtambulishe Padri Paul Malisa, yeye ni padri mwanajimbo na ni paroko wa St. Teresa. Nimtambulishe Padri Prosper Tesha, yeye ni shirika la Holy Cross Sovetini. Nimtambulishe Padri Gaso Sinkala, yeye ni padri mwanajimbo anafanya utume wake Lorovani. Huyo. Nimtambulishe anayefuata Padri, naomba niruke kwanza niende upande huu mwingine, niende nimtambulishe Padri Fulgence Safari Maria, mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Nimtambulishe Padri Festus Ndiu wa shirika la Mtakatifu Agustino Jimbo Kuu la Songea. Yeye anafanya huduma wake kule Songea Mahanje. Nimtambulishe Padri Ludovic Frini. Ni padri mwanajimbo anafanya mahakama ya ndoa jimboni, lakini vile vile ni paroko msaidizi kanisa kuu. Naomba nimtambulishe kwenu Padri Elias Sambale. Yeye ni padri wa Jimbo Katoliki Njombe katika parokia ya Natembwe. Naomba nimtambulishe kwenu Padri Titus Kuyela, yeye ni shirika Mtakatifu Agustino Jimbo Kuu la Arusha, parokia ya Longiro, sehemu inaitwa Enduimet. Longiro, parokia ya Enduimet. Naomba nimtambulishe kwenu Padri Cyril Joakim Moleli. Yeye ni pacha wangu, lakini vile vile ni ndio padri mlezi wa vijana wetu ambao wanaelewa kwenda seminari kuu. Lakini kwa namna ya pekee leo anamwakilisha Mheshimiwa paroko wa parokia ya Mshono. Nakushukuru baba. Huo ndio utambulisho kwa kifupi nilio nao. Sasa naomba nitumie fursa hii, nimemwacha shemasi, naweza nikakusahau. Yeye ni shemasi wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Shemasi Wilbert Olomi. Mungu akiweka mambo vizuri, basi tarehe 21 mwezi wa 7 atakuwa padri. Na Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na yeye tumemwona. Naomba hapo wapunge mkono. Yeye ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, pia ni mwanashirika wa shirika la Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo maana leo ni kwa namna ya pekee na furaha yote. Sasa naomba nitumie fursa hii nimkaribishe padri mmoja kutoka jimbo la Njombe kuongea kwa niaba ya mapadri waliotoka Jimbo Katoliki Njombe, na mara baada ya hapo nitamkaribisha Padri Cyril Kutoa neno kwa niaba ya paroko na kisha kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu kwa ajili ya kutoa neno na kutubariki. Karibu mwakilishi kutoka jimbo la Njombe.
Sifu Yesu Kristo. Basi na sisi wana jimbo la Njombe kwa namna ya pekee tunaotoka parokia Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Matembwe, alikozaliwa mpendwa wetu mjubilanti wetu Sister Zita Titus Lugala, tunanyanyua na sisi shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito kwa huyu mwana parokia mwenzetu Sister Zita. Na hiyo tunasema hongera sana Sister Zita. Kwake Mungu tunamshukuru Bwana ametupa baraka na kwetu ni neema, na hiyo tunasema neema, neema, neema imefunuliwa, neema, neema, neema imeenea. Lakini pia tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya wito kwa Sister Zita, pia tunapenda kumpongeza sana Sister Zita kwa utume wako kwa takriban miaka 25. Tunajua safari haikuwa nyepesi, ilikuwa ngumu, lakini uliweka tumaini kwa Mungu, na hivyo Mungu mwenyewe kadri mwenyewe kuonyesha hamu na moyo wa kutumikia alikushika mkono, na kwa namna pekee mwenyewe hukuwa mbishi, hukuwa na kiburi, ulimsikiliza, ulimtii na ulimtegemea. Hongera sana. Aidha, tunapopongeza yeye pia tuwashukuru wanashirika wa Augustiniani wa misionari kwa ukarimu wenu kwa huyu ndugu yetu. Mlikuwa pamoja naye katika safari ya utume wake, mmembeba kama mwenzenu, amekuwa kama mwanashirika wenu, na mkawa pengine kwa namna ya pekee ndiyo sababu ya yeye kuwa na moyo mkuu wa kubaki imara katika utume. Mungu awabariki sana. Aidha, nipende kuwashukuruni nyote na pengine kuwapongeza mliofanya kazi kwa ujirani na Sister Zita. Nanyi pia mmekuwa na mchango mkubwa kwake, mmekuwa sehemu au fursa ya pekee ya yeye ili aweze kulitimiza lile ambalo Mungu amemtuma. Nanyi asanteni sana, Mungu awabariki. Toka kwetu Sister Zita hatuna cha pekee, tunazidi pia kukupongeza na kwa ajili yako tunamshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea. Pengine mawili tu kwa ajili ya siku hii muhimu kwako ni jubilei. Wengi wamesema, lakini mimi niseme jubilei mara nyingi inakuwa ni kama checkpoint. Umetoka wapi, uko wapi, unaelekea wapi? Basi hii checkpoint usipite bure, fanya tathmini ya kina, jipatanishe zaidi tena na Mungu, uone ni wapi ambapo umeshindwa kutekeleza wajibu wako, usimame tena imara na uendelee. Tunatamani miaka 25 ijayo turudi tena katika ukumbi huu tuseme asante tena kwa Mungu kwa utume wa miaka 50 katika utawa. Sisi jambo la pili, tunaahidi tunaendelea kukuombea. Mungu akusimamie, Mungu akuongoze, akupiganie ili uzidi kudumu imara katika utume wako mpaka hapo yeye mwenyewe atakaposema, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika yale niliyokukabidhi, ingia katika furaha ya Bwana wako Kristo.
Mwashamu Baba Askofu, mapadre, Baba Shemasi, mpendwa sana Sista Sita, kwa ajili yako tuko mahali hapa siku hii ya leo. Masista wote, wanakwaya, waamini wote katika ukumbi huu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana. Mbona wanyonge hivyo hamjashangilia? Siku hii ndio aliyoifanya Bwana. Makofi kwa Mungu.
Padre Joseph Chege, napenda kutoa neno la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa sana ya Sister Sita hapa duniani. Alimuumba Mungu mwenyewe, kampa zawadi ya wito, na siku ya leo ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 4 anamwambia Mungu asante kwa kutumika kwenye kanisa la Mungu kwa miaka 25. Pongezi kwake na makofi mengi sana. Sista, tunazidi kukuambia hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwenye kanisa la Mungu. Tangu ulituambia kwamba umesikia sauti baada ya kuona masista, mwenyewe ukasikia sauti unavutwa kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu. Kwa kweli umefanya hivyo na Mungu amekupokea kwenye kanisa lake. Umeendelea kuyafanya mengi na bado pia kanisa la kuhitaji pia ufanye mengi pote pale ambapo Mwenyezi Mungu pia atakutuma kwa ajili ya kazi yake. Tunazidi kuombea moyo mkuu, tunazidi kuombea baraka za Mwenyezi Mungu kwa njia ya malaika Mikaeli, Rafaeli na Gabrieli kutangulia mbele. Kazi yako iendelee pia kupata kibali, jinsi ambavyo pia umeweza pia kuwaita watu hapa tumewashuhudia tangu umeanza kazi ya siku ya kwanza, ulipoanza kazi kama sista, matunda pia tumeyaona. Tunazidi kuombea Mungu waendelee pia kuzaa matunda mazuri zaidi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jamii ya Mungu, kwa ajili ya watu wa Mungu. Na basi pia mwisho wa siku, kwa kazi hiyo njema ambayo utakuwa umeendelea kuifanya hata miaka 100 ambapo pia tunatamani ufike, basi pia mwisho wa mambo yote kusema kweli, tunaomba Mungu akupe dinari katika kwa Mwenyezi Mungu, na sio nyingine ni kurithi kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi njema ambayo umefanya pia kwenye kanisa pamoja na jamii nzima ya Mwenyezi Mungu. Mungu akutangulie sana. Wanashirika wa Mtakatifu Agustino, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Muendelee na umoja huo huo, muendelee pia na upendo huo huo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatangulia, na kwa njia hii ya dada yetu siku hii ya leo, nanyi pia popote pia pale kwenye kanisa la Mungu muendelee kufanya vizuri, na kwa njia hiyo Mungu atukuze pia kwenye shirika lenu na kwa njia ya kazi ya mikono yenu ya kila siku. Tunawatakia baraka, neema na Mwenyezi Mungu na mafanikio katika majukumu yenu na pia katika utume wenu kwenye kanisa la Mungu, lakini pia watu wa Mungu kote duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Aha, sasa